Karibu katika ulimwengu mwingine tena leo katika historia, nami Mustafa Musa. Nikukumbushe tukio la kijana mwenye umri wa miaka 20 mweusi Daunte Wright. Siku kama leo Aprili 11 ya mwaka 2021 alipigwa risasi na kuuawa huko Brooklyn, Minnesota na afisa aliyetambulika kwa jina la Kimball Porter na kusababisha maandamano katika mji huo, wakati afisa huyo akidaiwa kuwa alikosea bunduki yake mwenyewe na kupelekea kifo hicho. Linaelezwa kuwa lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha mno, kwani baada ya mapambano mafupi na maafisa, Porter alimpiga kijana huyu Wright risasi kifuani. Porter mwenyewe alisema alikusudia kutumia huduma yake ya tasa kupaza sauti tasa tasa kabla tu ya kufyatua bastola yake hiyo kwa kijana huyo. Ufyatuaji wa risasi huo basi ulizua maandamano makubwa katika kituo cha Brooklyn na kuanzisha upya maandamano ya kuendelea dhidi ya ufyatuaji wa risasi wa polisi katika eneo la mji mkuu Minneapolis, St. Paul, na kusababisha marufuku ya kutotoka nje katika jiji zima na mkoa. Maandamano yalifanyika kwa siku kadhaa na kuenea katika miji kote nchini Marekani. Siku mbili baada ya tukio hilo, mkuu wa polisi wa Porter na Brooklyn Center Tim Gannon alijiuzulu nyadhifa zake. Campbell Porter alipatikana na hatia ya mauaji ya bila kukusudia Desemba 23 ya mwaka 2001 katika kesi ya mahakama ya kaunti ya Hennepin, na mnamo Februari 18 ya mwaka 2022 alihukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani. Matukio hayo pia yalisababisha mageuzi kadhaa ya polisi katika kituo cha Brooklyn, Minneapolis na katika majimbo mengine kadhaa nchini Marekani. Lakini ikumbukwe kusema tu siku kama ya leo mwaka mmoja uliopita, Daunte Wright, kijana mweusi, alipigwa risasi na kuuawa huko Brooklyn, Minnesota na afisa aliyetambulika kwa jina la Kimball Porter na kusababisha maandamano katika mji huo, wakati afisa huyo akidaiwa kuwa alikosea bunduki yake mwenyewe na kumpiga kijana huyo.